Madeleine, mambo vipi?
Safi, za kwako?
Mimi niko poa kabisa. Mambo yanaendaje? You good?
I'm good. I'm at home. Nilipata food poisoning. So hizi siku mbili tatu, I've just been resting. Kwa hiyo right now I'm just at home resting.
I say pole sana. Ni chakula umekula nyumbani ama you don't know wapi ulikula?
Nilienda somewhere to eat, alafu I guess the food maybe was not cooked properly. Au labda kuna kitu ameweka, kwa hiyo it gave me a bad reaction.
Okay.
Yeah.
So jana nimeona post yako, unaeleza kwamba since umeexpose kile ambacho kilitokea between you and Alikiba, wanaume wengi wamekuwa wanakusumbua. Lakini pia sio tu wanaume, kuna wengine ambao ni watu wa kuheshimika kabisa wamekuwa wanakusumbua mpaka wanajiuliza kwa nini hawaogopi kucheza na moto. Kama uliweza kumexpose Ali, you can expose them as well. So tell me about it.
Ah, yani ni kama ulivyoona, yani I'm so confused. Unajua, like people have been approaching me tangu nilivyokuwa mdogo, lakini yani the number of people who wameni approach tangu nili expose your issue is just crazy. Yani I cannot count how many of them. Alafu kilichonishangaza zaidi ni kwamba yani they're from everywhere. They're politicians, pastors, entrepreneurs, businessmen, doctors, wanaume wa kawaida. Lakini kilichonishangaza the most ni kwamba these are men mostly who they're in serious public relationships au they're serious married na they're posting their wives and all that stuff. So me, I was just asking myself, yani kwanza, yani ni kwa nini? Kwa sababu like, is it kwamba nilisema as well kwenye Insta story yangu, is it kwamba men wanapenda tu danger? Kwa sababu mimi nishajulikana as somebody who, yani I can expose a person if somebody pushes me to that point, I can do that. So kama kila mtu ashajua kwamba huyu mwanamke yuko hivi, kwa nini so many of them wananifuata? So nikapost kupata insight from other people because really it's crazy. People are DMing me, offering me vacations, Italy, sijui wapi, Thailand, offering me money, 5M, 10M, just see me. So nikapost wanting to get info, any insight ni nini kinachowafanya wawe drawn to me. Kuna watu wamenipa a lot of suggestions. Watu wameniambia kwamba labda ni kwa sababu wewe ni mrembo, ama labda ni kwa sababu wameona kwa sababu I fell for it once, yani I can fall for it again.
Okay.
And it's just a very frustrating position to be in kwa sababu yani it just does not make sense. Labda wewe niambie as a guy what's going on.
Anyway, mimi siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja. Nafikiri labda kwa sababu okay, nafikiri labda kwa sababu tayari usha share hiyo kitu kwamba ulishaumizwa from your past relationship na nini.
I need an answer.
So maybe they're trying to try to make things right.
And he tried to make things right how? Wakati most of them, they're also married and most of them are in serious relationships. Yani wananitafutia matatizo, Chris.
Yeah, sasa
Wananitafutia matatizo kwa sababu these are entertainers, big ones. These are politicians, big ones. These are businessmen who are famous. So, and they are all with people. Sasa how can you say make things right?
Okay, kwa fact ya kwamba unawataja wengi wameoa na kuwa na watu wao na nini, kweli it doesn't make any sense.
Yani sana sana.
Lakini nafikiri ukishakuwa kwenye spotlight kama hivi, tena ni mrembo, obviously vitu kama hivi ni vitu ambavyo utavitarajia kwa sababu upo, you are there, watu wanakuona. Plus kile ambacho kilitokea na Ali nafikiri kili kupush at some point, kufanya jina lako pia watu wengine ambao walikuwa wakufahamu wakufahamu. So hiyo naweza kusema kwangu mimi naiwaza kama ndo imeongeza pia hiyo speed ya watu wengi kuona wanakutafuta, kama unavyosema ni watu ambao pengine huwezi ukawatarajia, wengine wameoa, ni watu wa kuheshimika na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo yani wewe unasema ni kwamba kwa sababu I'm in the spotlight. Kwa hiyo yani ni kitu cha kawaida au?
Sport,
Yani sielewa.
of course, ukishakuwa kwenye ulimwengu wa umaarufu tena ni mrembo, come on, you need to expect those kind of things. Ni vitu ambavyo unatakiwa vitarajie kabisa.
But not like this, Chris. Yani, not like this. Jana yenyewe, after I posted that, somebody else ameni DM eti, "Oh, I have 5M for you."
Wow.
I'm like, "What? What is going on? Kuna mtu kaeka something on me? Yani, what's going on?" Yani, I don't know. Me personally, I feel like, yani, the only explanation niliweza kupata ni kwamba watu wameona kwamba she fell for it once, maybe she can fall for it again.
Okay, maybe. So wamekuwa na kutafuta kupitia Instagram ama wana namba yako wengine wamepata?
Yani, oh my God, watu wananifuata mpaka gym, yani mpaka, yani it's just crazy.
Wow.
Watu wana offer kulipia membership just to get my number. Of course Instagram, sijui Snapchat, sijui hata wanatoa namba yangu wapi. Yani hata kublock, nimechoka kublock, Chris. Yani nimechoka kwa sababu I've blocked so many people. Alafu hapa juzi I joined Telegram, ndo hoi watu ndo waka nani wakapewa hiyo notification. Mi sikujua kwamba ukijoin Telegram wanatoa notification kwa watu.
Yeah, iko hivyo.
Sasa, yani ndo hapo ndo nikashangaa, yani all these people sana. Mi pia nimechoka kwa block. Every day I'm blocking five people, every day I'm blocking five people, na mi nimechoka. Yeah.
So
Wengine wanatumia marafiki. Yeah.
Kitu gani ambacho sasa hivi unakiangalia, na are you single ama kuna mtu ambaye una date naye?
I was in a relationship in the beginning of the year. Ilikuwa somewhat serious relationship, lakini tuliachana because akaanza kuleta ubaili, na mimi mwanaume mbaili si, I cannot live with a cheap money.
Sasa watu wanakuja wenye hela, Madeleine, watu wenye hela wanakuja huwataki.
Mimi I'm very old.
Tena huyu mwanaume mbaili unasema hutaki. What do you want?
The problem is not that. The problem is watu wenye hela wanakuja, lakini unakuta they're married ama unakuta they're in relationships, serious relationships.
Okay.
Sasa mimi I've always said kwamba I'm somebody who I respect relationships. Kama unakumbuka, I've said that before. My mom was married. Kwa hiyo najua changamoto sisi wives and girlfriends tunapitia. I don't see myself doing that to another woman, to be very honest. But I was in a relationship, lakini right now I'm single, yani super single.
Okay.
Kwa hiyo I don't have anybody. Yeah.
So vitu gani ambavyo una, ama vigezo gani ambavyo kwa wanaume ambao wamekuwa wanakutaka siku zote unaviangalia mpaka umkubalie mwanaume aje kwenye maisha yako?
Well, me, first of all, unajua I'm very old school. Naamini kwamba mwanaume he has to provide, he has to protect. Kwa hiyo of course lazima awe mtu ambaye ataweza kunisaidia especially na kunispoil. Na mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Unajua ukiwa na hofu ya Mungu kuna some things hautofanya, ama hata ukifanya uta find a way to fix it. Unaelewa? Yani kuna way utajiconduct, kuna jinsi utakavyo treat people. Kwa hiyo I think those three things. Mimi siangalii sana eti mambo za looks, six pack, sijui lazima awe 6 feet tall, lazima awe nini. No, siangalii hizo. Naangalia zaidi kama tabia zetu tutaweza kuendana.
So ni tabia, lakini pia awe loaded, awe vizuri kukuhudumia.
Of course he has to be ready to provide for me, kwa sababu mi ni mwanamke, nina a lot of expenses, a lot of things I need to be taken care of.
Yeah.
Lakini more than anything, lazima awe mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Yani hofu ya Mungu just means yani ustaarabu fulani.
Okay.
Yani there's just a way you're gonna treat and talk and interact with me and the world around you. Hivyo.
Okay.
Yeah.
Matumizi yako yakoje? Nataka kufahamu like unajua unavyosema mtu akuhudumie, watoto wa kike wametofautiana. Kuna mwingine labda kila baada ya siku 3 saluni na budget ya saluni ni kiasi fulani na vitu vingine. Like unapiga approximation ya matumizi yako kwa wiki, unatumia bei gani?
Unajua it really depends, kwa sababu unajua sometimes things can happen. For example, niliumwa hapa jana juzi.
Yeah.
So, kuna of course emergency funds that need to be there. Mimi matumizi yangu mi personally Sipendagi kusema the exact amount kwa sababu it varies. Lakini my main priority, nimeanza biashara yangu this year. So ningependa ku grow my business. And so of course lazima awe na enough money to, labda nikitaka kufungua my own store, aweze kufanya that. And of course kuna vitu kama my own personal care, gym, of course hair, nails, nguo, makeup, kutoka kama tutaenda vacation. Sasa all of that, there's no specific amount kwa sababu inaweza ikawa tofauti as time goes.
Okay.
Yeah.
Sawa Madeleine, thank you so much for your time. Nafikiri kwa wale ambao walikuwa hawajasikia ujumbe wako, message imewafikia, au sio bwana? I hope next time tutapata time ya kukaa kupiga story nyingi pia about music and everything.
Of course, yeah. I have a new project coming out soon.
Okay.
Nimepitia changamoto kama unavyojua nyingi, lakini hopefully everything will go well na you guys will get to listen to it na mtaenjoy. Asanteni sana, nawapenda.
Okay, Madeleine, bye.
Get in the know, come on and get